Tulivyomaliza mwaka wa fedha wa 21/22, baadhi ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu na ambayo ninaendelea kuyasisitiza, tathmini tuliyoifanya kwenye usimamizi wa miradi kwenye miaka ya fedha iliyopita na taarifa ya CAG inaonyesha huu mwaka wa fedha ambao tumeuanza, lazima tuanze kwa pamoja kuhakikisha kila senti ambayo inakuja kwenye kila halmashauri inasimamiwa na fedha hizi zinaenda kwa wananchi kama ilivyotarajiwa na kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanavyosema. Kutokana na hili, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tawala za mikoa kwa maana ya ofisi za wakuu wa mikoa, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, ameongezea bajeti ambayo tumeanza kuitekeleza Julai 1 ili mkaimarishe usimamizi kwenye halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote, sasa hivi hatuna kisingizio. Na waheshimiwa wakuu wa wilaya hatuna kisingizio. Mheshimiwa Rais ameongeza OC na OC hii itumiwe kwenda kusimamia halmashauri zetu, ili fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais anatuwezesha katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi zinavyoenda kwenye halmashauri zisimamiwe kila senti. Kwa hiyo nimeona niendelee kuwaelekeza wakuu wa mikoa, hebu tujipange vyema tukiwa na wakuu wa wilaya kuhakikisha tunasimamia halmashauri zetu kikamilifu. Fedha za usimamizi ndo kama hivyo Mheshimiwa Rais ametupatia. Kwa hiyo sasa hivi anatutizama tu. Anatutizama tu. Kwa hiyo nimeona nianze na hilo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya, hebu tujipange vyema. Tumeanza mwaka wa fedha, tuliona changamoto, maana kuna fursa upande mmoja, fedha nyingi zinaenda, lakini usimamizi tulikuwa tunalegalega. Sasa tujipange. Mheshimiwa Rais ametuwezesha fedha, tukasimamia halmashauri ziweze kutekeleza miradi kikamilifu. Lakini mapungufu mengine ambayo tuliyabainisha na huu mwaka wa fedha, kwa vile nimekuja Iringa ziara ya kwanza baada ya mwaka wa fedha kuanza, fedha nyingi zilikuwa zinaenda kwenye halmashauri, lakini wasemaji ni wachache wa miradi. Na kazi ya serikali ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ni chama cha siasa. Kwenye siasa sio kama kanisani kwamba ukitoa sadaka mkono wa kulia wa kushoto usijue. Tunapofanya kazi lazima tutendee haki Mheshimiwa Rais wetu na serikali inayoiongoza katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kila mmoja wetu akaseme yale ambayo tunayafanya.